Hii ni Tenda Radio.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.
Tenda Radio. Ramani ya fursa za zabuni.
Iwekee alama siku ya leo kama siku yenye muunganiko wa mawe matatu, yani bahati, ngekewa na baraka. Na ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa naitambulisha kwako redio iliyojikita kukupa jambo moja tu, fursa ya kupata pesa, ajira na kujikwamua kiuchumi. Ni redio pekee ambayo unaisikiliza kupitia frequency yoyote ulioizoea kupitia redio washirika wetu na popote ulipo kwa njia ya mtandao. Na hapa tunakuunganisha na fursa za matrilioni ya bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jinsi ya kupata sehemu ya fedha hizo kupitia dirisha la ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali. Mimi ni Sona Tanduka mwenye furushi la fursa. Mwandaji ni Joseph Muhozi, na hapo baadaye utamsikia kwenye dondoo za fursa za tenda zilizowekwa kwenye mfumo wa NeST kwa ajili yako.
Tenda Radio inakupa taarifa ya tenda zilizotangazwa na serikali. Inakuelekeza jinsi ya kuomba na kupata tenda kupitia mfumo wa NeST. Tenda Radio, ramani ya fursa za zabuni. Unasikiliza Tenda Radio.
Hali ya ajira na upatikanaji wa fedha huko mtaani kwa wengi ni kizungumkuti, lakini utanielewa nikikwambia kuwa kuna bajeti ya matrilioni ya fedha ambayo yako sehemu yenye uwazi tu ambayo yanayotafuta watumiaji, na watumiaji wanaotafutwa wengi bado hawajafahamu, na baadhi ambao wanafahamu nao bado hawaamini. Ni hivi, shirika la kimataifa la kazi ILO linaeleza kuwa kiwango cha ukosefu wa ajira barani Afrika kwa mwaka 2023 kilikuwa ni asilimia 6.6, na kwa mwaka huu 2024 kinatarajiwa kupanda hadi asilimia 7, wastani ambao unaigusa pia nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine wa sarafu, takwimu zinaonyesha kuwa kuna kiwango kikubwa cha fursa za ajira ambazo hazitumiki na wakati mwingine zinakosa wahusika kwa muda mwafaka. Na hapa nchini kwetu Tanzania, serikali inatumia zaidi ya asilimia 70 ya bajeti yake yote kwenye ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali, na kiwango hiki kinatolewa kwa ajili ya kila Mtanzania mwenye sifa kwa njia ya kufanya kazi au biashara na serikali. Sasa unazipataje fursa hizi? Endelea kutusikiliza, tuko na wasimamizi wa sekta hii, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, lakini pia tuko na taasisi za serikali zilizotenga bajeti kwa ajili yako, na tuko na wazabuni ambao wameshiriki na wakashinda michakato ya ununuzi wa umma kupitia mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma wa kielektronic NeST. Wao walifanyaje?
Tumewahi kuomba kupitia mfumo wa NeST na tumefanikiwa kupata zabuni moja mpaka leo.
Matangazo yalivyotangazwa niliomba moja kwa moja kwa kufata mwongozo.
Hao ni baadhi ya wazabuni walioshinda tenda kupitia mfumo wa NeST. Baadaye utawasikia wakieleza kwa kina siri ya wao kufanikiwa.
Unasikiliza Tenda Radio.
Tuanzie hapa. Hivi unawezaje kufanya biashara na serikali na kutoa ajira kwa watu wengine? Unajua kila kitu sasa hivi ni kimtandao, na serikali ya Tanzania imejenga mfumo wa NeST ambao unatumika kufanya michakato yote ya tenda za serikali, na mfumo huu unapatikana kupitia nest.go.tz, ambapo hadi sasa bajeti ya zaidi ya shilingi trilioni 24 zimewekwa kwa ajili yako. Na njia pekee ya kuweza kupata fursa hii ni wewe kuweza kujisajili kwenye mfumo wa NeST. Casto Komba ni meneja wa PPRA kanda ya Kusini. Anatueleza kwa nini tujisajili kwenye mfumo wa NeST.
Sasa hivi ukiangalia kwenye NeST utakuta tumerejista wazabuni zaidi ya 15,000 lakini hawafiki 16,000. Ukilinganisha na mfumo uliopita ule wa TANEPS tulikuwa tumefika wazabuni 37,000 na zaidi. Rate ya registration kwa wazabuni imekuwa ndogo sana, lakini sio imekuwa ndogo kwa sababu hawataki. Mimi nataka kuamini kwamba imekuwa ndogo kwa sababu hawajui.
Sawa sawa Bwana Komba, na ni kwa nini NeST pekee?
Mfumo wa NeST sasa hivi ndio unaotoa fursa zote za ununuzi wa umma. Hakuna ununuzi utakaofanyika nje ya mfumo wa NeST. Ili uweze kupata fursa za zabuni lazima uingie kwenye mfumo wa NeST. Lazima ujisajili. Ukijisajili ndio unaweza ukapata hizo fursa. Sasa watu wengine wanaziona hizi fursa lakini wanashindwa kuzichukua kwa sababu hawajajisajili bado.
Na ni ipi hasa faida ya kujisajili kwenye mfumo wa NeST kama msaka fursa?
Anakuwa na uwezo wa kupata access ya fursa na kuweza kuziapply mara moja. Unaweza kukuta tenda zinatangazwa lakini mpaka zinafungwa hazijapata mzabuni hata mmoja. Na sio kwamba wazabuni wenye sifa hawapo, ni kwa sababu hawako kwenye mfumo. Wameshindwa kuona fursa, wameshindwa kuchangamkia fursa.
Tumezungumza pia na wakuu wa vitengo vya ununuzi ambao wanachakata taarifa za ununuzi wa taasisi zao kwenye mfumo wa NeST na wanatueleza bajeti walizoweka kwenye mfumo wa NeST kwa ajili ya Watanzania. Tulibisha hodi makao makuu ya Wizara ya Mawasiliano na kuzungumza na mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa ununuzi.
Kwa jina naitwa Armon Samuel Makachayo. Katika mwaka wa fedha uliolengwa wa 23/24, bajeti yetu ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye ununuzi ni bilioni 395. Kwenye ununuzi wa goods, bajeti yetu ina reflect gharama ya bilioni 286. Na katika works ambazo ni kazi za ujenzi ni bilioni 22. Alafu kwenye consultancy ambayo ni wataalamu washauri na waelekezi hawa bilioni 15. Alafu kwenye non consultancy ikiwa inajumuisha pamoja na nunuzi hizi za mafuta ya magari na vitu vingine vya msingi ambavyo vinatumika kila siku, tuna bilioni 72. Sisi tumesha cover na kutuma kwenye mfumo karibu manunuzi haya yote.
Jiji la Dodoma, makao makuu ya Tanzania, kuna fursa. Tuzihesabu bajeti na fursa za kusaka ukwasi, lakini pia Wizara ya Uchukuzi nayo tumeifikia kudodosa.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Johnson Saiteu Laizer, ni afisa mkuu wa ununuzi, Wizara ya Uchukuzi. Na kama wizara tuna takriban bilioni 3 ambazo zitatumika katika shughuli za ununuzi ambazo zimegawanyika katika kategori ya bidhaa kama goods na huduma zisizo za ushauri.
Hii michakato kwenye mfumo mnafanyaje kuhakikisha inakuwa na uwazi na usawa, kwa sababu wapo wanaoamini hauwezi kupata zabuni bila kumfahamu mtu serikalini?
Mchakataji kwa maana afisa manunuzi au taasisi nunuzi ina uwezo wa kutangaza au kuchakata tenda kwenye huo mfumo bila kumjua mzabuni yeyote au mtoa huduma yeyote au mjenzi, akaweka tangazo lake mle, wanaoomba wakaona, wakaomba, na usione hata nani anayeomba. Na mchakato wote unafanyika kwenye mfumo. Itafanyika tathmini mpaka hatua za kuidhinishwa, mpaka hatua ya kufika kupata hiyo kazi au kupewa hiyo kazi huyu aliyeshinda, bila kumfahamu ni nani. Na kwa hiyo mfumo huu uko more secured na huwezi kufanya kitu chochote nje na ule mfumo.
Unasikiliza Tenda Radio.
Umesikia wachakataji wa zabuni kupitia mfumo wa NeST na wasimamizi wa sekta hii PPRA. Tukirejea tutaipata siri kutoka kwa walioshiriki na kushinda zabuni kupitia mfumo wa NeST.
Tenda Radio inakupa taarifa ya tenda zilizotangazwa na serikali. Inakuelekeza jinsi ya kuomba na kupata tenda kupitia mfumo wa NeST. Tenda Radio, ramani ya fursa za zabuni.
Mwaka 2023 Benki ya Dunia ilisema kwa ujumla nchi za Afrika zinatumia asilimia 17 ya pato la taifa linalozalishwa na wananchi na wasio wananchi walio ndani ya nchi, yani GDP, kwenye ununuzi wa umma, na kwamba ili keki hii igawanywe kwa usawa na haki na kupata thamani ya fedha, Benki ya Dunia walipendekeza kuweka mifumo thabiti ya kielektronic na serikali ya Tanzania ikajenga mfumo wa NeST, na wazabuni waliochangamkia fursa wameanza kufaidi. Tunao wazabuni walioshinda zabuni kupitia mfumo wa NeST ambao wameamua kutushirikisha siri ya kutoboa na kujipatia maokoto kwa lugha ya kizazi kipya.
Naitwa Nasiba Ismail Khan. Kampuni inaitwa Bahaj Construction Works Limited. Mara ya kwanza tulijisajili mwaka 2023 mwezi wa 6. Tuliomba kazi mwaka jana mwezi wa 6, kazi zilitangazwa na TARURA na tukafanikiwa kupata kazi. Mwaka jana tulipata kazi mbili kupitia mfumo wa NeST.
Kwa jina naitwa Marcelina Paul, ni meneja wa Mputa Security Company Limited. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na utoaji wa huduma ya ulinzi kwenye taasisi za serikali, mashirika ya umma na watu binafsi. Sisi tumejisajili Julai mwaka jana 2023. Katika utumiaji wa mfumo, ni mfumo ambao ni rafiki kwa kila mtumiaji. Tumewahi kuomba baadhi ya zabuni ambazo Zimetangazwa kupitia mfumo wa NeST na tumefanikiwa kupata zabuni moja mpaka leo ambayo ni tenda ya TRA. Mchakato ulikuwa wazi kwa kila mtu ambaye alishiriki katika zabuni hiyo.
Huku mtaani kwetu mitazamo ni mingi. Kuna imani kuwa bila kumfahamu mtu serikalini au kuwa na connection hauwezi kushinda tenda ya serikali. Ukweli kuhusu hili ukoje?
Sijawahi kwenda ofisini kwa mtu nikaomba msaada. Nilivyokwisha kusajiliwa na kuweka profile yangu vizuri, kujaza taarifa zangu vizuri kwenye mfumo, matangazo yalivyotangazwa niliomba moja kwa moja kwa kufata mwongozo wa kuuliza aidha kwenye dawati hapo. Ukiingia NeST kuna sehemu ya kuuliza kama kuna mahala unakwama. Tukafanya hivyo, nikaomba, nikamaliza, nikasubiri barua za kupewa kazi nikazipata hapo hapo nikiwa ofisini.
Mimi ninashauri wazabuni wenzangu ambao hawajajisajili kwenye huo mfumo wajisajili kwenye mfumo ili kushiriki katika tenda ambazo zinatangazwa kupitia kwenye mfumo wa NeST, kwa sababu ni mfumo ambao uko wazi, ambao unatenda haki, hauna complication yoyote na haubagui.
Unasikiliza Tenda Radio.
Umefanya uchaguzi mzuri sana kuendelea kutusikiliza, na hii haiishi bila kukupa wewe dondoo za fursa kutoka kwenye mfumo wa NeST. Joseph Muhozi yuko hapa na tayari ameshafungua mfumo wa NeST. Joseph, mambo vipi?
Au namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa Sonata, na nakutana na fursa za kutosha.
Tujuze kwa muktasari, kuna fursa zipi kwenye mfumo wa NeST wakati huu?
Naam, kutoka nest.go.tz, taasisi za serikali zimetangaza fursa nyingi sana, lakini kwa dondoo tu ni kujuze chache ambazo zinaweza zikakuhusu wewe Mtanzania mwenzangu. Kama wewe ni mfanyabiashara wa mazao ya chakula, hakikisha umejisajili kwenye mfumo wa NeST. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wao wametangaza zabuni ya chakula kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vyao vya kanda ya kati. Yaani vyuo hivi ni Singida FDC, Msingi FDC, Chisel FDC na Munguri FDC. Maombi yanapokelewa kupitia mfumo wa NeST kuanzia Machi 15 mwaka 2024 hadi Aprili mosi mwaka 2024. Na kwa wale ambao ni wataalamu wa kuuza vifaa vya kompyuta, mnisikilize mimi. Chuo cha Usimamizi wa Fedha, Institute of Finance Management maarufu kama IFM, wao wametangaza zabuni ya kusambaza vifaa vya kompyuta, yani computers, printers, scanners na vifaa vingine ambavyo vinaendana na kompyuta kwa ajili ya kufanya matengenezo. Unaweza kuomba kupitia mfumo wa NeST kuanzia Machi 15 mwaka 2024 na dirisha litafungwa Machi 28 mwaka 2024. Wenzangu mafundi seremara, nanyi pia mna fursa ya kutosha tu kupitia mfumo wa NeST. Halmashauri ya wilaya ya Kalambo wao wametangaza fursa, wanahitaji samani au kwa lugha ya Kiingereza mnaweza mkasema ni furniture, na maombi ya kazi hii yanapokelewa pia kuanzia Machi 15 hadi Aprili mosi mwaka 2024. Na hii ni ya kwako wewe mkandarasi, kwa sababu wakala wa barabara za vijijini na mjini, yani TARURA, wao wametangaza kazi ya ujenzi ndani ya wilaya ya Maswa, na maombi yanapokewa kuanzia Machi 15 hadi Aprili mosi mwaka 2024. Hizi ni dondoo tu kwa ufupi, lakini zipo zaidi ya zabuni 16,370 na zote zinapatikana kwenye mfumo wa NeST kwa ajili yako wewe Mtanzania mwenzangu. Jisajili kupitia nest.go.tz, alafu unaweza kuwapigia PPRA ambao tuko nao hapa kuhusu mfumo wa NeST. Wapigie kupitia 0736 49 49 48 au watumie barua pepe kupitia support@nest.go.tz. Nikudokeze pia kwamba hadi sasa wazabuni wameshapewa mikataba ya jumla ya shilingi bilioni 2.7 kupitia mfumo wa NeST. Wewe unangoja nini bana? Msikilize tena Casto Komba, yeye ni meneja wa PPRA wa kanda ya Kusini, atuambie tena kwa msisitizo kwa nini tujiunge na NeST.
NeST inaleta fursa kwa wananchi. Mtanzania ambaye unakaa unasubiri ajira, hii ndiyo ajira yenyewe. Changamka sasa. Kama wewe huna kampuni, fungua kampuni. Kama una kampuni yako, njoo jirejiste. Kama wewe huwezi kufungua kampuni, basi unaweza kajiunga kwenye makundi. Kama wewe ni kijana, basi mjitafute vijana wawili watatu, mjiunge, mpate ajira, kwa sababu ajira za serikali ni chache. Haiwezekani serikali kaajiri Watanzania wote. Kama wewe ni mwanamke, naona ndio ana fursa nyingi zaidi kuliko mtu mwingine. Katika kundi la vijana, katika kundi la wazee, katika kundi la wenye ulemavu kuna wanawake. Wanawake wako kila sehemu. Changamkia fursa hii.
Tunaweka nukta kwa kukukumbusha kwamba kuna bajeti ya zaidi ya shilingi trilioni 24 iliyowekwa kwenye mfumo wa NeST kwa ajili ya wazabuni, lakini pia na wewe inakuhusu. Hivyo jisajili sasa kupitia nest.go.tz.
Asante sana kwa kutupa muda wako na kutusikiliza. Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi. Mimi naitwa Sonata Nduka, mwandaaji ni Joseph Muhozi. Shukrani sana kwa wote walioshiriki kuweza kukamilisha maudhui haya kwa ajili yako.
Tenda Radio.
Imepewa nguvu na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.